Okay, I don't know whether I'm speaking to somebody.
Yes.
Could there be anybody who, even if you go and sleep, you don't dream? Even if it's a bad dream. God speaks to his people through dreams. Any information, even of your enlargement, about where God is taking you, God passes that information through dreams. This year, it will be a year of great honor that God is going to give people a lot of blessings.
Amen.
God is going to enlarge people in this year.
Amen.
God is going to increase and extend the boundaries of people in this year.
Amen.
And this today, in a very special way, I want to speak to people who have children, and especially in our country, Kenya, and everybody who is here, to a person who has a child who is between 13 years. And this one is, you should take it seriously, because it is something that we have been fighting for. Unajua kuna watu wengine when they are giving information usiulize imetoka wapi. In this year, this is the year that Satan is going to use the youth. Kama uko na mtoto wako ako na miaka 12 mpaka 20, 25, pray. And this year, Reverend, when we are praying, let's we dedicate this year to pray for our youth. And this year we may experience a lot of schools being closed for people, even not actually people in the school, but even government officials using schools to get the LGBTQ thing into schools. It may be when God is blessing people, the blessings that year comes with a lot of still challenges and a lot of challenges. And that is not the biggest challenge that we will be experiencing this year. Another challenge that will be experienced this year, Reverend, is the church. Church itapigwa sana huu mwaka with reasons. Because when the government of the world want to introduce something, they always start with the church. Because that is where, because hawataki musome hii Bible. And they will use the word is still in that Bible to do whatever they want, kwa sababu shetani, kama kuna mtu anajua Biblia ni shetani. Na shetani huwa anatumia hiyo Biblia, hiyo uko nayo, unaona unaijua, anaijua. Are we together?
Yes.
I mean to understand I'm speaking to somebody.
Yes. Yes.
So, this year, wale tuko hapa, the prayer of one faithful person is enough even to bring a blockage to a channel of blockages brought by Satan. Hata za watu wengi. Tuko pamoja?
Yeah.
Tuombe kwa imani huu mwaka. Tuombe sana, tuombe watoto wetu, and let's pray even for ourselves. Let's not forget to pray for ourselves. There are some people who normally pray for others, they forget to pray for themselves. It is good when you pray, pray for yourself as well, and don't forget to pray for others. Kwa wale tuko hapa, mimi nishukuru tu Reverend, and thank you for the great work that you are doing. And God is going to bless you. And this year that God is even going to, tutafungua kanisa. We are going to have a very big church. Tutafungua kanisa na tutaendelea.
Pokeeni hiyo na nyinyi. Watu wanasema
So, thank you. I really appreciate.
Amen.
It was my first time. Okay, wacha kuja hapa. It was my first time to have Yeah, attending the service here.
Attend the service.
And I feel honored and I feel grateful. It was a blessing. I feel it. You know, there are some places you go and you feel the spirit there. Anga imekukataa.
Hallelujah.
I normally say the truth.
Thank you, Jesus.
There is a church that when you step the foot in the door, you feel that you know the spirit there.
Yenyewe inakukataa. Because the environment even defines who you are. Are we together?
Yeah.
So mimi nishukuru, asante sana.
Amen. Amen.
Mungu atubariki na naomba kuondoka, si nimekwambia?
Amen. Yes.
Because I have a function somewhere still waiting for me.
Amen.
Yes, thank you.
Amen.
Amen.
Tumtafutie sadaka nzuri ya makofi. He is a blessed, blessed, blessed man. Amen.
Amen.
What a powerful word he has given. Wale tulikuwa katika ibada ya ilikuwa 25 ama ilikuwa ya 25, eh? When we had our brother Kosovo here.
Mm.
I know we still remember the word. He said we should know who
We are.
Amen. Now another word have come. And you see these great men, they are supposed to be in the church.
Mm.
No wonder we were told by our sister here, we should call them. And so we are sending the Holy Spirit to call them by their names and bring them in this sanctuary in Jesus' name. Before I give this great man also here, I want to welcome our brother here. He is our great, great, great. I don't know how I can explain or I can describe him because he is just a great man.
Captain Ashraf.
Captain, we want you to come and say hi to us. Where is Mama? She left? Okay, Tari. Come say hi to us. And we have our pastor here. He is going to interpret Arabic for us. Huyu baba yetu tunamwitanga baba wetu. Ama where is he going? Peter, you are going or you are coming back? Okay. Kuja ya baba. We want him to say hey, then I will explain what I wanted to say because he might run away.
أنا مش عارف أقول إيه.
قول سلم، قول حاجة.
السلام عليكم الأول، كل سنة وأنتم طيبين جميعا، ويجعلها سنة سعيدة علينا جميعا. ماشي. أنا بحب الست دي قوي. انت بقى يا ريت بقى انت ترجم لي انت. أيوه، الله يبارك لك.
I like this.
آه.
I like Pastor very much.
أيوه. أنا بحبها لله، ما أعرفش ليه إزاي.
I love her just for God.
For free.
ليه؟
Yani for free.
In Jesus' name.
لأن أنا كنت عندي حاجة كنت تعبان منها في حاجة كده، والست دي قعدت تصلي ليا والكلام ده، وربنا نجاني منها.
Because
دي حقيقة.
he was suffered for
أيوه، الواد ده صاحبي ده.
yeah, he was suffered from one problems, and then he asked pastor, and pastor prayed for him, so the problem gone.
وبعد كده كمان كان عندي مشكلة في الشغل، ان أنا كنت هسيب شغلي بعد حوالي 30 سنة، ان أنا كنت مدرب تنس، فكنت ان أنا هسيب الشغل. فجيت كنت في مرة متضايق وكده، وجيت قعدت معاها هنا في المكان ده لما كان في ترابيزة.
And also he had problem in the work. He supposed to leave the work, but also he came and he found pastor here, and he asked pastor to pray for him also.
وبعد كده هي صلت ليا من أجل كتير، وسبحان الله الراجل اللي كان عايز يمشيني مات.
After pastor prayed for him, the one that who want to suck him away from the work, he died.
وبعد كده سبحان الله، في يعني حتى لو هنا في اي حد مصري معانا في البيت في العمارة دي حبي، أنا بص قاعد سايب، أنا عندي شغل الصبح، بس أنا ربنا مخليني مسخرني ليها. ليه أنا ما أعرفش. حتى مراتي بناتي كلهم بيحبوها إزاي أنا مش عارف.
Even all his family, his wife, even they were here before, but they left. All of them, they love pastor so much.
بجد. وبعد كده زمان من 10 سنين كان هي عندها مشكلة في الدم، حاجة كده.
So
هي وسبحان الله وأنا قاعد تحت طلعت مرة واحدة كده ليها ما أعرفش إزاي، ومش عارف أقول لك إيه. من ساعتها بقى يبقى يعني أنا ما عنديش اخوات، لا صبيان ولا بنات، أنا وحيد. بس دي بالنسبة لي أختي، اي حد في البيت هنا يجي عليها مش قادر أقول لك اعمل فيه إيه.
In his family, they didn't. He don't have a sister, but now Pastor Peninah, she became like his sister.
وبعزها قوي بجد بجد يعني، لأن فعلا أنا بطلع، أنا معايا مفتاح السطوح فوق هنا، في لما انت تيجي تطلع تركب الاسانسير من هنا في باب حديد، بطلع فوق اقعد هنا ممكن مثلا إيه الساعة 3 4 بالليل، بلاقي بنينه مثلا في الحتة ديت ال roof ده تفضل لحد الساعة 4 5 معاها مع ربنا كده لوحديها ومعهاش اي حد. أنا بكلمك جد والله، اقسم بالله اقسم بالله والله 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 زي ما بكلمك كده هنا في ال roof ده، انك بتلاقيها قاعدة لوحديها من غير اي حد، هي وربنا، ان هي عامله كده وبتفضل حوالي بالثلاث أربع ساعات. أنا فعلا امنت، بص أنا مسلم، أنا مسلم، بس عندنا محمد صلى الله عليه وسلم يقول لك مفيش فرق ما بين مسيحي ومسلم، كلهم واحد. عيسى أنا بحترم عيسى ومريم، كلنا بنحبهم، بس فعلا أنا امنت ان دي من سلالة عيسى.
So,
والكلام ده أنا بقوله انت عشان تفهمهم برضو اللي ربنا حاسبني عليه. أنا بكلمك بامانه، دي بني ادمه طاهرة، بني ادمه يعني مش عارف أقول لك إيه، مش عارف.
Yeah, he confessed that Pastor Penina, she's really chosen by God because always when he, because he has the key of upstairs here, when he opened the door, he always finding, sometimes finding Penina, she's praying for long.
صدقني صدقني.
And also she, yani from his heart, he know that Pastor, she's chosen from God.
هقول لك على حاجة كمان بس عشان خلاص كده. أنا شغال مدرب تنس في نادي المعادي، تمام؟ في كنيسة في شارع 17 هنا، أنا اعرف الراجل اللي هو القسيس الكبير، بيشرب خمره، والله أعلى واعلم بيعمل إيه تاني. إنما أنا فعلا بقالي حوالي 10 سنين مع البني ادمه دي ما لقيتش عليها غلطه قد كده، صدقني. لا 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 بجد بجد، وربنا يحاسبني يوم القيامة على اللي أنا بقوله ده، مش هي حطاني ان أنا بقول كده. إحنا لسه في سنة جديدة، يعني دي تاني ساعة من السنة الجديدة ان ربنا يحاسبني عليها، لأن فعلا أنا امنت ان البني ادمه دي مع ربنا مخلصة، وربنا يحاسبني على اللي أنا بقوله.
Amen.
كل سنة وأنتم طيبين.
Amen. Amen.
Hallelujah. For the glory and honor of our God. Sometimes it is good upokee ushuhuda kutoka kwa wengine.
Okay, Pastor, let me translate what he said.
And so, okay, interpret.
He was saying that he knows some of pastors here in the church, the other church here, and those pastors, they used to drink alcohol, and he know them very well. But since he met Pastor Penina, he didn't find one day any mistake on her. That's why he said,
It is God. We glorify our Father and we give God all the praise.
Amen.
Hizo sifa zote zimrudie Mungu. It's not my praise, it is not my honor, it is God's honor. And so I'm so much honored and humbled before God Almighty for his goodness and mercies.
Amen.
He is the one and the reason why we are worshiping here freely. The whole building, especially the owners of the house. Someone please open the door. They didn't even want to see us, not even worshiping, even coming now, settling in the apartment. Because they said we have made the sleeping apartment a church, and it is not allowed in Egypt. And we could be fought and fought and fought by everyone. Now it came to other, kunao wenye boma zao wamenunua apartments zao hapa. They were just so tough on us. And we were like, God, what do we do? But God brought him from nowhere. I can't explain where he came from because we didn't know each other before. We have never met before. No one introduced him to me or him to me to him. But from nowhere, that one Friday, those people who are so tough, they had come with the cameras, they were taking videos, and they were distracting. That time I was not around. I was at work and the service was continuing. And the people who were around could not do the service. They went to Nancy Modike. That's where they went and finished the service. They couldn't do it. But from nowhere, from that Friday, when the time they came and distracted us, God brought him our way.
And from then, since then to today, we are worshiping freely. Nyinyi mmeona vile tumetakatika huku, mmeona vile tumepiga nduru huku, mmeona kila kitu ambacho tumefanya freely na microphones. Na niko apartment. Ilisikika wapi?
Hakuna.
Hakuna. Hakuna. Hallelujah. Imagine worshiping so powerfully, smoothly in an apartment, like ni kama watu ambao wamenunua building mzima, kwa hivyo mnatawala. Because if we had bought all this apartment, they could not dictate, even the tenants. Watasikia sikia vile tunasema. But now because of the supremacy of our God, we are able to worship freely through this great man here. I always honor him. It doesn't matter what people may say about him, but me, I always say, because of him, we have settled in this place. Now he has his beautiful wife here. He woke up to come and say hi to us. Mama tayari. Eiwa. Tayari. Tayari, you say hi to us. You say assalamu alaikum, kulu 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 kalas.
السلام عليكم. أقول إيه؟
Pastor, mweleze.
بس قول سلام، هني تهنئة بالعيد.
السلام عليكم، كل سنة وأنتم طيبين و Happy New Year، وعيد سعيد عليكم، وكل واحد يحقق أي أمنية بيطلبها من ربنا يعني.
أيوة بس كلام كلم. آمين يا رب. آمين.
كويس؟ خلاص كده؟
ربنا يخليك.
Amen. Kalas kile mama. Good. God bless you. Because of the love they have for us, imagine walikuja na watoto wao na aka kasichana kadogo ni kashosho kao. Wamekuja wote wamekesha na sisi. They have spent the night together with us. They share the blessing. The blessing of the year they share. In Jesus' name. Amen. So let me welcome this great man here to come and say hi to us. Njoo tusalimie baba. Tusalimie. Mpigeni makofi mazuri tunapokuja.
Salamu alaikum. Good evening. Good morning. Yes, I'm happy today.
Amen.
I'm one Asian. May I don't know how to talk English properly too. I'm supposed to tell this.
Amen.
I talk French. Okay. I happy day and all of us.
Amen. Amen.
Thank you.
God bless you so much. God bless you, our brother. Thank you so much for joining us and feeling the service, even though you didn't understand it very clearly, but you felt it and you felt the flow. May God bless you. And may the prayers be answered in Jesus' name. Where's that other brother? Peter. Peter yuko wapi? Ameshaenda? Okay. Anakuja. Peter Oka. We are happy to have a Kenyan man here. Eko, Peter, kuja.
Nilikuwa nimejificha.
Ah, hakuna tusalimie.
Okay, praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord again.
Amen.
Kwa majina naitwa Peter Kiarie na nimefurahia kukuja Egypt. Niko na 2 weeks.
Amen. Wow.
Nimefeel like niko home. Asanteni. I hope niko karibu.
Sana. Ah, hebu muonyesheni ako karibu. Amen. Hallelujah. Sasa nani mwingine anataka kusalimia? Kwa wale wageni kujeni please. Before niuliza wale wengine. Wageni kujeni. Hey, kama rego thoni mwathana. Wageni. Ukaweka iretu, kuja tusalimie. Okay, wageni wanaona haya. Okay, basi kuna mtu hapa ako na ushuhuda, ako anataka kuongea before we cut cake ama tukate keki kama mnasikia ni kama Wageni wameona haya. Okay. Hema itoshe. Ana kuja tusalimie, usimamie wageni.
Happy New Year. Praise the Lord. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Julia Hana, na Mpenda Yesu kwa ajili ya kuniokoa. I'm always happy because I know that I'm not a citizen of this world, but I'm a citizen of heaven. This world I'm just passing. I have a small testimony for this year because devil did not wanted me to finish this year. But because of God, I'm alive. Praise the Lord. There was a time that I was very sick, and it came all suddenly. I couldn't be able to breathe. It's another day. And God did something. When I went to the hospital, my boss took me to the hospital, and then they told me that I have to go to ICU. I have to refuse because I know that my God is a healer. Praise the Lord. Sometimes it's good to refuse some other things. Even if they tell us to go to ICU, you know that you are not supposed to go to ICU because your God is a healer. Praise the Lord. And I said to God, I am your servant. They are the people that they are supposed to go to ICU, but not me. Praise the Lord. And I came back home and I was very okay. They checked me everything, but I was not sick. There was nothing wrong with me, but I couldn't be able to breathe. After I went back home, I just prayed. I called our reverend, 3 o'clock in the morning. I couldn't be able to do anything. And God did it because I'm alive. Praise the Lord. Devil is a liar. Praise the Lord. I will preach even this year and so many years. Praise the Lord. Because I'm here to preach, to give the word of God. Praise the Lord. I just want to sing one song. I love to sing, and may God will bless. Amen. I will sing with my language, and I know that all of you, you will be blessed. Yesu nĩngwendete wewe wakwa ũhoro wa mehia nĩwaninĩire mũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere rĩmwe ndaneciria ũhoro waku niĩ ngaigua kũhotwo nĩ wega waku na wendani waku mũingĩ Mwathani na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere rĩmwe ndaneciria ũhoro waku niĩ ngaigua kũhotwo nĩ wega waku na wendani waku mũingĩ Mwathani na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere. Praise the Lord. God loved us before we loved him. God knew us before we knew him. God knew us even before we came into our mother's womb. Praise the Lord. There were so many children in man's body. There is so many children. But because of you to be there, know that there were so many millions that were running to win, but it's only you that you won, and that's why you are alive today. Praise the Lord. So we need to thank Almighty God. Today we are alive. This 2025, it has taken a lot of many people, but we are alive. We need to thank our mighty God. May our mighty God bless you.
Amen. Patia sadaka mzuri ya makofi katika jina la Yesu. Now tunataka tufunge na mama yetu. As we all know, we have our mother here and we love her so much. Our mama Carol. Hey, she is our beautiful mom. Hallelujah. Mpatie sadaka mzuri jameni. Good, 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 good hand clap. Amen.
Praise the Lord. Bwana asifiwe. Moyo wangu.
Mungu asante kwa maana amekuwa kimbilio na tumaini.
Amen.
Kwa maana nimeona mkono wa Bwana amenitoa 2025, sasa niko 26.
Amen.
Ninajua ya kwamba Bwana anaenda kufanya makubwa, na wewe pia ukue ya kwamba Bwana atatenda makubwa, kwa maana ukikaa ndani ya Kristo atakushikilia na atakuongoza. Kama ulikuwa unatembea giza, badilika ukuje kwa Yesu Kristo ili upate uzima wa milele. Na Mungu awabariki.
Amen.
Ninawapenda sana na Mungu awabariki.
Hallelujah. Amen. Amen. We love you too, our mama. God bless you for being in our midst. Sasa mama yetu amesema ametoshwa na neema. Neema imetosha. So sijui nani mwingine anasikia kama namfungia. Yes, thank you. Mpatie makofi mazuri anapokuja. Tunataka tumalize ushuhuda tu mara moja alafu tukate keki, si ndio? Alafu tuingie kwa high praise ya ingine.
Happy New Year. I greet all of you in the name of Jesus.
Amen.
Thank God we still alive. Some people never see this day. Yeah, be happy and God bless us for next years. I to meet again to my daughter place.
Amen.
This is our place. It's not first time for me.
Amen.
Maybe this is second 3 years for me in this place.
Amen.
Hallelujah.
To God.
Yeah. God bless.
Amen. Welcome, Mommy. God bless you so much for always coming and encouraging us. Amen. Our brother keyboardist. Yes, Brother Jacob.
Happy New Year.
Happy New Year to you.
The same to you.
Amen. It's an honor to have men in the house. Ndio?
Okay, praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Shout like you're in the new year today. Amen. So I'm very happy once again to say hi to you.
Amen.
This very new year, it is still fresh and everything is still new. And one thing I want to remind us with is the idea of God is as old as it is as new of today. Praise God.
Amen.
Meaning what God started from the beginning, still today it is new. Are we together? Other things changes or the environment changes, but the idea or the plans of God does not change. Therefore, we need to strategize ourselves. Whenever we are crossing the year, we need to take the priority of God in our lives. So I'm very happy to be among you with our pastor and Pastor Cornelius. I used to fellowship always with him, and I also used to come and fellowship with her as well. So I'm proud to be in between of them, and in time I'm with them. Thank you.
Amen.
Anything you want to help, like you want me to come and help you playing keyboard, please, I'm available. No pay.
Salas.
You got me?
That's what we want. Ngai, kwani hawa hawakuelewa kenye amesema? Ah, tusaidieni kupiga makofi hata kama. Hallelujah. He said he's available to play the piano for us free. Na mnajua venye inalipangwa pesa mingi. Nikikumbuka wakati wa ordination venye tulilipa a lot of money. We paid a lot of money until tukakosa pesa ya mtu wa picha. Hallelujah. Rosie. Kuja.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kizungu si mdomo changu. Sijui nani atatranslate.
Ah, wewe endelea usijali. Watashikia huko mbele mbele.
Kuna kitu inanisukuma niseme tu, nitoe tu hii ushuhuda.
Eh. Amen.
Wakati nilikuja Cairo 2019, nilisumbuka sana na kazi huku.
Mm. Mm. Amen. Mm.
Nilienda nyumba mingi more than 10 kabla nipate nyumba yangu. Sasa nikafika mahali nika notice nilikuwa naenda kazi miezi 4 natoka kazi.
Mm.
Naenda 4 natoka kazi. Hapo ndio nilinotice nikaambia my reverend. Nikamwambia mi nimeona nikienda Kazi ikifika mwezi wa nne kunaendanga tu kitu, mi naenda nyumbani. Hii labda ni ya wewe mwenye hauna kazi hapo ama mwenye umezunguka, nataka kukutia moyo. Sasa tukakuja tukaomba hapa na my reverend, na vile aliniombea nilikuwa nimefika mwisho by the way, na nilikuwa nalipa deni, nilikuwa hata nirudi Kenya bila anything. Nikakuja akaniambia hapana, uwe utaenda tu kazi, wacha kukufa moyo. Tukakuja tukaomba hapa na nikapata kazi. Nilikuwa nimefika mahali nasema nikisikia kazi gani siendi, nimechoka, nataka kurudi. Mpaka babangu alikuwa auze ng'ombe anirudishe, anilipie ticket. Na si ati mimi ni mgonjwa, niko sawa, but kazi sipati. Sasa my reverend akaniombea, nikapata kazi. Na hiyo kazi venye nilienda, nilikaa 3 years, nikaenda Kenya 2023 December. Sikuwa na mpango wa kurudi huku, but kulienda vile kulienda, nikarudi tena sasa this year July. Tena kurudi huku kwa airport nikasumbuliwa sana juu ile time nilikuwa naenda nyumbani, si passport yangu mwenye nilikuwa nalipa alirarua, na si ati nilikuwa nimekatana deni, alinirudishia ikiwa na sellotape. Sasa vile nilikuwa naenda nyumbani, niliambiwa kwa airport ni siwezi irudi huku juu hiyo niko damaged. Sikukumbuka, nikaenda Kenya nikakaa na nikarudi nayo. Sasa kwa airport nikasumbuliwa. Hapa tunasumbuliwanga ati ukisema unaenda kuvisit na wanataka useme umeenda kazi. Hapo hata nikamaliza, nikapanda juu. Sasa huko juu pale naenda kugoja ndege, tena naambiwa huwezi enda na hii passport, iko damaged. Na nishamaliza kila kitu. Nikaambiwa, nikarushwa kando, masaa bado inasonga. But kuna mwanaume mmoja, na hapo ndio nilimjua yule ulikuwa unaniambia anaitwa Ruto. Alisema si ako na return ticket, wacha aende atarudi. Hivyo ndio nilipita airport. Sasa kukuja huku tena kazini nirudi kwa huo the same same madam. Yeye ndo alinirudisha. Vile nimwambia Kenya hakuko vizuri, akanirudisha huku. Sasa venye amenirudisha huku, nakuja na kibali mpya. Sikujiomba wanichukulie visa, wao ndio wamenichukulia. Sasa nikakuja Kenya, nashukuru Mungu.
Ah, tupatie sadaka nzuri ya makofi jamani. Haleluya. You know, alipokuwa akisumbuliwa airport na issue ya damage ya passport, coincidentally hiyo saa 9 nilikuwa sijalala because she called me direct from Kenya. Akaniambia, "Mama, nimerudishwa, ni kubaya huku." Na sasa unajua usika na kama anatetemeka, ni kubaya, ni kama narudishwa. Nikamwambia haurudi, sababu tulianza hii safari pamoja, I'm the one who had connected her na mwenye atamtengenezea visa. So nilimwambia urudi, connection ilikuwa already ordained na unakuja. And that's how God gave her breakthrough na akaweza kukuja. Visa pia within imekuwa na issues hapa na pale, and we stood and prayed na zile challenges zika gonga, zikaisha na akapata the residence, and so we give glory all to God and honor to our Father. Amen. Nimependa ushuhuda ambao baba wetu Ashrafu ametoa. Most of the time, na for sure hakuna Mungu wa Waislamu na Mungu wa Wakristo. Imani tu zetu kama wanadamu, our faith ndio inatuleteanga nini hiyo distinction, but God is one. This man will always come with hizo issues zenye umesikia akitaja. Ananiuliza fina sijada, wanaitanga sijada, sijada kakale kadogo kakuombea. Sasa mimi sinanga sijada juu huku unaona sisi hatufanyi hiyo maombi wanafanyanga. Before even nimwambie sina, amenyanyua one of my covers ambazo nakavanga kiti ile ambayo naketianga pale, ananyanyua natandika hapo mbele ya madhabahu, alafu anaielekeza vile wao kwenye pande yao yenye wana hata alishakuja alishanawa mikono na akaingia na akaanza kusali na naomba, alafu I'm like, kile kinachomvuta atoke kwake aje yeye kuombea hapa ni nini? I'm surprised ushuhuda ambao ametoa because hajawahi niambia. We always pray whenever he comes, sometimes atakuja mpaka analia. Kuna wakati mmoja alikuja machozi, ananiambia mi unajua sasa atuelewangi lugha because mimi sielewi Kiarabu. But atalia akinieleza akinieleza and then I will pray for him.
Nitamwombea ataondoka. Hajawahi kuja kuniambia Mungu ametenda. Leo ndiye ameongea hii. I'm surprised. Praise the Lord. And so it is good to know that God is working in our midst. I sincerely give glory and honor to our Father. Kuna mwingine anataka kusalimia, kuna ushuhuda before tukate keki. Milka, our charity. Eh? Mpigeni makofi mazuri. Amen. Wacha hata tusalimiwe na Milka as she is coming. Kuja tu Mama Grace, kuja.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuja utulie hapa, Milka salimia alafu tusalimie na wewe.
Leo ni furaha, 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 leo ni furaha. Jamboni wageni, jamboni wageni, jamboni wageni, leo ni furaha, leo ni furaha, leo ni furaha, leo ni furaha, leo ni furaha. Jamboni Yesu, jamboni Yesu, jamboni Yesu, leo ni furaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usikuje hapa mbele kama unatetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tujue, wana Misri wajue, wana Kenya wako hapa, wana Waafrika wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mahali Mungu alinitoa ni mbali.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwana Israeli alikuwa anasema Bwana asifiwe na akateswa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatutateseka kama wana Israeli waliteseka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi ninamshukuru Mwenyezi Mungu.
Amen.
Ninasema na asante.
Amen.
Mungu amenipatia kibali changu.
Amen.
Si mwanadamu, ni Mungu tu.
Mm. Mm.
Ukililia Mungu nana.
Mm.
Nilikuja huku 2016.
Mm-hmm.
Hata nimefurahi kukuja kuruka mwaka saa hii naelekea miaka 10.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yenye nimepitia Misri, hata mwana Israeli hajapitia.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, mnacheka.
Patia Bwana sadaka nzuri ya makofi.
Mnacheka. Bwana asifiwe. Munaona nimepatiwa mwenya, ninachekanga tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Amen.
Hey, mnasema mumefanya kwa manyumba hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wana Israeli hajachunga mbuzi na umbwa. Bwana asifiwe. Mimi Grace, Mungu aliweka kwangu mkono hivi, si hata pasta ama mtu mwingine. Bwana asifiwe. Nilikuja hapa nilianza kuchunga mbuzi, animals, mwaka moja. Nikalipa deni ya wenyewe. Bwana asifiwe. Nilipitia makofi kwa hiyo nyumba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu aliniondoa pahali pagumu. Huyo mama aliniambia umbwa yangu ikikufa na wewe unajua unaenda. Nikasema wa. Bwana asifiwe. Msiseme mmechoka. Saa ile saa 8 ijafika saa 9. Mtatoka hapa saa 12. Bwana asifiwe. Mnajua nimetoka tu kazini na kukuja hapa. Bwana asifiwe. Mwenye kucheka acheke, mwenye kufurahi afurahi. Hakuna mwenye nimeona hapa mwenye tulikuja na yeye. Bwana asifiwe mtumishi. Bwana asifiwe. Wache umbwa apeleke hospitali ikufie huko. Bwana asifiwe. Nikikuwa 2026 nikikufa. Mama akatoka huko analia. Woi buti.
Na mimi nikasema leo Grace anaenda. Na mimi nikaanza woi buti woi. Tukakutana, woi madamu, woi buti woi. Bwana Yesu asifiwe. Basi mama aliniambia wewe ni mzuri, unapenda buti wangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana halali, Bwana asinzii, Bwana yuko na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Nani yuko na furaha kama mimi? Mpaka ninaitwa Grace Mboga. Nilikuwa ninapitia mambo magumu. Nilikuwa ninasema hakuna Mungu. Hakuna Mungu kabisa. Wakati nilikuwa nakuja huku, ndio nilijionea Mungu yuko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. 2020, 2016 mimi nikikuwa nimekula mchanga kama Wanaisraeli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hakuna Mwisraeli anapanda mlima kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hey, nimepitia hii miaka 10. Nimeanza ya 11. Mimi namshukuru Mungu. Ni bado ninapitia. Bado ninapitia. Mkenya ndio ataita huyu ni mama. Na lakini wenye wanafanya hawaoni huyo ni mama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata saa hii nikikuwa kama nimerudishwa nyumbani, mara ameiba na yeye hajaiba. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ninaweka tu shortcut. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wenye wa kamera wataniona. Nilitoka Kenya kama pesa zingine wajaweka. Hata nikienda huko wakinipatia shilingi 10 nitasema hapana, hii ni karatasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi ninamshukuru. Mimi ninamshukuru. Pahali nimetoka. Nimeingia hata paka kwa takataka. Mpaka Wakenya wakasema huyu ametuletea aibu Kenya, ni Misri. Amekuwa kama Muharabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulikula na Waarabu huko. Tulikuwa nikapata kazi tena ikakuwa tena bisirani ikikuwa saa hii nimeenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nikishikwa na kitu hata chenye hata sina hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wakaniambia Grace, kweli wewe ni mtumishi wa Mungu. Na mimi nilikuwa nakuja hapa tunasaidiana pastor kuomba. Pastor Penina, Mungu akubariki. Mungu akupatie nguvu. Hata wenye kuongea wacha waongee. Hata Yesu aliongelewa hata kwa msalaba. Akatemewa mate, akaambiwa wewe kama wewe ni mtoto wa Mungu, toka kwa hiyo msalaba akawa tu. Hata wewe wakifanya hivi usilie, wewe endelea na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi wanaongea ni wanaenda, na mimi nasema Mungu ndio yuko mbele yangu. Sasa mimi ninamshukuru, siwezi kukaa na hiyo ushuhuda. Ninasema na asante. Vile nilikuwa hata mdogo sijaokoka, siwezi kusimama hata mbele ya watu, wataniangalia. Saa hii ninasimama na Mungu amenipatia kanisa kubwa. Na asante sana, na asante sana mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Asante sana Mungu wetu wa milele. Asante sana Mungu wetu wa milele. Asante sana Mungu wetu wa milele. Asante sana Mungu wetu wa. Asante sana Mungu wetu wa milele. Asante sana Mungu wetu wa milele. Wakati tutakuwa tunaenda kwa tunaitwa na kitabu hata kama iko hapa. Grace, kuja hapa ulifanya hivi na hivi. Unaenda. Msicheke, nimevaa kanzu ya Uislamu. Naogopa. Siogopi. Yaani watu wa huko wanatakanga hivi. Wanataka hivi ndio ukae huko Misri. Ukitengeneza ukirembeshe, hao watu hawataki hivyo. Ndio wanasema wao wanashika visa wao nini na nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Walichukua sauti yangu ninaona imerudi.
Na asante sana, mubarikiwe. Mimi ni Grace. Hiyo jina utaangalia ni jina gani hiyo, utaangalia ni jina gani Mungu alinipatia, ya kufanya kazi ama ya kufanya ubaya. Kama ni ya kufanya ubaya, mimi Mungu atasema unafanya ubaya. Kama ni ya kuenda mbele, ni ya kuenda mbele. Na asante sana, mbarikiwe dada na ndugu. Asante sana, asante sana, Mungu akubariki.
Mpatie makofi mazuri katika jina la Yesu. Let me tell you something. When you see someone like this, it's not just like that. Huyu mama, let me explain a little bit about her so that we can understand where her joy is coming from. And I know Mama Caro has the testimony. She came to us when she was down on earth. As she testified, she was collecting garbage, selling garbage. And alikuwa anakula from pipa, kutoka kwa mapipa, inaitwa kwa mapipa, eh? Alikuwa anakula from pipas. Akikuja hapa alikuja akiwa something else. Mama akamsukuma akamwambia, wewe mama, twende kanisani, wewe nifuate, wewe kuja. We give God all the glory for Mama Caro. Ameleta wengi ambao walikuwa karibu wanaelekea makaburi. Na walipokuja, the mama when she came, alikuja na machozi. Wacha leo unaona ni Bwana sifiwe, Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Hiyo siku haikukua, ilikuwa ni kulia. She was crying. She was not even able to talk herself. Nakumbuka the lady ambaye alimsindikisha kumleta kwa madhabahu, aliniambia, "Pastor, what she needs is deliverance. She even don't need a work or anything, just deliverance." And I told her, or the moment she stepped in that door, she's already delivered. Even we don't need to do a lot of prayers to deliver. Actually, we don't do that kind of, me, sijui, we don't do those kind of kung'ang'ana na mapepo, kupigana na mapepo. Hatuna hiyo nguvu. Hatupiganangi na mapepo. The moment umeingia pale tu anga zimetoroka because zinajua umeingia mahali pabaya, si mahali pao. Hallelujah. And so we just bless the Lord. Na nikamwambia Mungu asante kwa kumleta kwa nyumba yako, because from today henceforth she is blessed. And I told her, "Mama, go and go to work." I'm telling you, mama ambaye alikuwa aingie kwa nyumba ya Mwarabu, alikuwa wewe unaimagine mtu amekaa kwa takataka muda mrefu ataingia kwa Mwarabu akae aje? Amen. But the job that God gave her in Digila, tena kwa mzungu, alifanya quite long. Wakati ule hiyo position ilisha, Mungu akampatia kwenye anafanya leo. Sasa unamuona ni mama mrembo. Unaona vile ako na nguvu. Ah, alafu mnaniambia nini? Tuna Mungu hapa naye anatushughulikia. And I'm telling you, God sent us here ili tukaweze kufunguliwa. God knew in this land of Egypt is the land of captivity. Alijua ni nchi ya uteka, nchi ya kuteka mateka watu wa Mungu. That's why God sent us here. Tukaweza kufungulisha watu wa Mungu. Sasa usikae huko ukidanganywa na watu. Nasikia amesema tusijali tukiongea vibaya, njoo anajua Kenya anasema. Anajua Kenya anasema. Ndio ni matwaragia uru. Mungu yuko hapa. Nani mwingine nilikuwa nimeacha? Milka. Kuja mama. Tujashuhudia ushuhuda mkali hapo sana unaona.
Lazima tungepatia huyo mama ushuhuda, kwa sababu anasema ni kama haoni mtu alikuwa wakati alikuja, lakini akikuja alitupata hapa, mimi na hata yeye alitupata huyo mama. Tunamjuanga na mwanya. Unajua ukipata hiyo mwanya huwezi jificha. Ukiongea tu hivi tunaona mwanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Happy New Year. Happy New Year. Nasikia poa sana kufika siku ya leo kwa maana siwezi nikaichukulia kama jambo la kawaida. Kwa kweli huu mwaka umeisha. Wacha ishe, wacha iende. I miss this year to end. Yani, let this year to go. As Pastor said before, like hakuna mtu anaweza sema hii mwaka ilikuwa mzuri. Sisi wote, kila mtu amekuwa na challenges. And even if you did not face that challenge, your friend face it. Mwenzako amepatwa na shida ile mpaka unamhurumia. Basi ile huruma ya mwenzako unasikia pia wewe unamhurumia pamoja. Wacha tuendelee kumsifu Mwenyezi Mungu kwa sababu kutufikisha mwaka wa 2026.
Haijakuwa jambo la kawaida. Mimi kwanza nimenyamaza tu hivyo, niko jikoni nikasema sitaki kulia nisimwagilie chai machozi kwa sababu yenyewe haikukuwa mwaka mzuri, na haikukuwa rahisi. Haikukuwa rahisi. Na huyu shetani naye siku hizi ameshika koo yangu na venye anapenda uimbaji. Nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna. Nani kama wewe Yahweh? Hakuna mwingine kama wewe Yahweh. Hakuna. Nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Yahweh. Hakuna. Nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Yahweh. Hakuna. Na wale hamna wa kuendaga kushiriki, sisi tunashiriki kwa hii kanisa ya Soul Harvester Church International. Karibuni sana tushiriki kwa pamoja. Every time sisi tunafurahianga kwa sababu sisi tukiwa na, mimi natajaga wale tulifika na wao huku miaka hizo tukiwa wasichana wadogo, miaka 13 iliyopita. Nilikuja huku nikiwa na miaka 32 na saa hii inaelekea kufika na huko 50. Tulifika tukapata sister, hawa ndio walitukaribisha. Tuliwapata huku. Lakini wakati hakukuwa na kanisa ya Wakenya, nakwambia tulikorogeka na lugha ya Kinigeria wewe bwana. Tukienda unajaribu, si mnaendanga hiyo church? Mnashikanishanga kitu hata hiyo kizungu. Lakini Mungu ni mwema akatuletea mtumishi. Pia alikuwa ametuletea mwingine lakini akashindwa. Anyway, msikie mko karibu sana. Kwani hamkusema mandazi ni mzuri na chai? Yaani mnaweza simama hiyo muda yote kwa jikoni na hamjasema chai hata ni mzuri. Si ndio? Si, you just appreciate the tea because it was very nice. And you know I use 15 liter of milk. Na muwe na asubuhi njema.
She's a great lady. Hallelujah. Tupatie sadaka mzuri ya makofi. Amen. Hallelujah. Glory to God. Sasa hapo tumefika, we want to cut cake. Si ndio? Sasa waandalizi wakiandaa, tunataka tusimame. Oh, hey, hey. Our prayer warrior. How could we even forget that? Come, mama. Mpatieni sadaka mzuri ya makofi akikuja. In Jesus' name. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Bwana kwa wema wake na matendo yake ya haki katika maisha yangu.
Amen. Amen.
Nafurahia Bwana nikijua this is my second time kukua kwa crossover. My first time yenye nilikuwa kwa crossover nilikuwa mgeni. I think ilikuwa ni kesha. I think nilipata ni kesha.
Yeah.
Hata I don't know kama ilikuwa ni, yeah, the night with the Lord.
Night with the Lord. Yes.
Hata sikukuwa na kazi, hata sikukuwa, nilikuwa nimemaliza I think siku moja ama siku mbili. But I thank God kwa sababu Mungu alinibariki hata sikukaa, I think nilikaa 2 days ama 3 days nikaenda job. Na mpaka leo Mungu amenishikilia kwa ile kazi. Kwa miaka kadhaa. Sitawaambia ni miaka mingapi, lakini nimekaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata wewe mwenye ni mgeni, nasikia huku kuna wageni wameingia tu Cairo juzi juzi. Usikufe moyo. Mtumainie huyu Mungu. Mpende huyu Mungu. Mimi nilikuja kutafutilia kanisa kama sijui hata ni wapi. Alafu mwenye alikuwa amenileta hakukuwa anakuja anaenda kanisani. So vile nilikuja kanisa niko peke yangu na ni mgeni kabisa, I'm very green, niko na siku moja huku. Na nimekuja kutafuta kanisa usiku mpaka saa 7 sijaingia kwa nyumba, mpaka yeye akaanza kustuka akashindwa huyu mama alienda wapi? Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni vizuri ukiingia hapa Cairo, tafuta Mungu. Unapotafuta Mungu hutaaibika. Praise the name of the Lord. Sidhani kuna mtu aliingia hapa akamtafuta Mungu akapata kuaibika. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kama umeingia juzi ama hata kama umekaa na umekuwa ukipata challenges ile, Tafuta Mungu. Tafuta Mungu. Jua Mungu as you know, wewe mwenyewe. Ati Mungu anakuongelesha. You know, I think there is the voice. Ukuwe na that voice yenye itakuwa ikikuongelesha from God. Na huwezi utaipata aje hii sauti? Ni kupitia kwa neno na kupitia kwa maombi. Praise the name of the Lord. Mimi nilikuja kutafuta, yani nilikuwa tu nilikuja kutafuta Mungu kama niko mgeni na nikampata mahali hapa. Sasa vile nilifika hapa kwanza I think kulikuwa na challenge sijui ya nini, sababu watu wengi walikuwa wanalia sana hawana kazi. Sasa nikaanza kujiuliza, Mungu wangu, sasa huku watu wanalia hivi hawana kazi, mimi nitapata? Na bado already mimi ni mzee. Eh? But I thank God, kazi yenye nilienda Mungu akanipa kibali. Kwa hivyo wacheni niwaambie, kama kuna kitu ya maana, tafuta kibali kwa Mungu. Usitafute kwa mtu. Praise the name of the Lord. Mungu ndio atakuchagulia hata marafiki. Usitake wewe kujichagulia marafiki. Wacha Mungu akuchagulie marafiki. So this, yani sasa my boss wame travel na ndiposa nimepata nafasi ya kukuja crossover. Ni huwa mimi nakuja 24th, lakini crossover sikuangi. But this mark my second crossover, maybe next sijui, but I thank God wherever nitakuwa, kama nitakuwa Kenya ama nitakuwa hapa, jina la Yesu liinuliwe, kwa sababu I'm not myself. Mimi siendangi na mimi mwenyewe. Mimi natakanga niongozwe na Roho Mtakatifu. Hata wewe kubali Roho Mtakatifu akuongoze. Na nikupitia kwa nini? Kwa maombi na kusoma neno. Mbarikiwe na wacheni tupende Mungu. Wacheni huu mwaka tuamue ni kumtafuta Mungu. Huu mwaka tuamue ni kukaa kulingana na mapenzi ya Mungu. Tusikae kulingana na mapenzi ya watu. Hata ndio nilikuwa naambia msichana mwingine, ninamwambia mi siwezi kosa kwenda mahali sababu sina rafiki yangu. Mi nitazunguka hii midani yote peke yangu. Nitafute Kenya chote nataka. Ni peke yangu tu. Na sio marafiki ni wazuri, lakini wasikuongoze. Praise the name of the Lord. Kama utaona huyu rafiki yangu ataniongoza kwenda kufanya mabaya, ni kwa nini ukubali hiyo? Uliingia ndege peke yako na utarudi kwenu peke yako. Hata ndio unasikia ati unaenda lini nyumbani tuendanishe? Vile ulikuja peke yako, hiyo hivyo tu ndio utarudi kwenu peke yako. Hata kama tunaweza endanisha, sisi tutaanzania airport. Sasa ukifikiria hayo, ukifikiria niliingia hapa peke yangu na nitatoka peke yangu, wacha Mungu vile Mungu mliingia na yeye, sababu unajua hukukuja peke yako. Especially for me, I did not came alone. Nilikuja na Mungu na namkumbushanga kila wakati. Ninamwambia kama Musa, bila wewe siwezi. Kama hutaenenda na mimi sitafika. Hata nyinyi wacheni niwaambie wapendwa, without God you are nothing. Without God you are nothing. You can't do anything. Praise the name of the Lord. Wacheni tutake kupata na wawishia happy new year, blessed year ambayo imejaa baraka za Mungu, na mbarikiwe sana na tukue watu waombaji na wanaompenda Mungu.
Amen. Amen. Tumpatie sadaka mzuri katika jina la Yesu. Sasa tunataka tuwe na nafasi ya kukata keki wanapoileta. Ningependa niongee kwa katika kuencourage wale ambao tuko hapa na hatuna kazi. Nataka kuwahakikishia kwamba Mungu aneni neno lake likawa ni la bure. Akinena ananena na akiwa anajua atakakotutolea kile amesema. Amen. Ninakumbuka mwaka wa 2022 after the ordination. Wangapi walikuja ordination yangu 2022? Amen. Glory to God. Sasa I had left someone with my work anishikilie. Unaona vile nishikilie niende nikimbie hapa nirudi.
Sasa nikaacha mtu anishikilie, nikimbie, nitiliwe mafuta nirudi. Na nilipomwacha akawa ameipossess the job. Nikawa sasa mimi nimeilose. But after kuilose, sijui kwani nilose na nini? Because I stayed more than a year. Ni sinanga sipatangi kazi. And una si kwamba sipati kazi, but sipati kazi ambayo inanifaa sababu siwezi enda kazi ya mwezi. Lazima nifanye kazi ambayo itanipatia nafasi ya kuja kwa kanisa. I loved that job because ilikuwa inanipatia nafasi every Friday. Nilikuwa naenda nakaa wiki na kuja. Now, wakati ilipoenda, I thought like ni kama ni everything about me imechukuliwa. But who is God? Kwa mwaka nikakaa nikisumbuka. After that Mungu akanipatia kibali na dada mmoja alituma kazi, alafu nikawa connected na one of my girls here. Mama, hebu ulizia hii kazi, naona kama iko nzuri maana ni stay out. Nilipouliza yule mrembo hatujuani, hajawahi niona, hajawahi, but just like that, through the grace and the favor of God, akaniambia mimi nitakurecommend because the boss alikuwa anataka mtu ambaye ako na recommendation kwa the previous tajiri. Naona sasa nilinyang'anywa kazi, sasa hata kutafuta recommendation. So she recommended. From that time nilipofanyia huyo, nikamuomba niandikie recommendation ukienda, because she was traveling after a year or maybe a year and some months. Akaniachia recommendation. Today, leo, mimi ambaye nilikuwa nasunguka mwaka mzima nikitafutanga kazi, nikikwambia what God have done, ndikumwira.
Twende.
Acha nisiwaambie kwa sababu Hallelujah. He has done awesome. He has done mighty things. Yaani Mungu amenishangaza. Ninapowaambia Mungu ni Mungu ambaye anajua kule atakakotoa kile amekuahidia. Yeye anajua atakakotoa. Amen. Nilipokuwa Roho wa Mungu alinipatia this word, a year of advancement. I was only with a 2 day, inaitangwa part time. 2 day. Sasa I was like, God, you know what you are doing and what you are saying. When you are talking about advancement and I'm like, naelewa hiyo kustruggle, eh? After he gave the word and I wrote it somewhere in my notebooks. That month, from nowhere, God gave me favor with one of my girls here, boss. Akanipenda tu na anijui. Anasikianga tu akinitaja kwa watoto wake. Ah, I will go to my mommy, I will go to my mommy. If you annoy me, I will go to my mommy. And the madam was interested to know who is this mommy she always talk about. Akanitambulisha. At, you stay with a priest, you are blessed. From there she just loved me and she recommended me kwa mamis au matajiri ambao wako hapa hapa ndani hapa. And out of that, I'm just, unaona ile inaitangwa kukula na ni fork na nini ile?
Na kijiko.
Kukula na fork na kale kakisu. Sasa hivyo ndivyo utakavyokula katika jina la Yesu. Neno ni uamini Mungu na usimame na Mungu. Kazi hiyo ilipoenda nikadhani nimenyang'anywa kila kitu. Mungu alijua what he was preparing. Alijua anachokifanya. And now today, hey, and you receive the grace of enlargement in Jesus' name. Advancement in Jesus' name. Wewe ambaye uko na part time ya siku mbili ama tatu peke yake, hizo zingine tatu pokea katika jina la Yesu. Wewe ambaye uko kuanzia mwezi mmoja mzima but wanakulipa kama mshahara nduni, pokea double in Jesus' name. Tunakataa kufinyiliwa. Sasa Mungu alijua nikiingia kwa hiyo ya monthly, hata kama ni stay out ya monthly, atanipatia kamshahara yule, akajua atani divide. Anipatie huyu hapa siku mbili, huyu hapa siku mbili, hapa siku mbili, waokote zote walete. Huyo ndiye Mungu. Sasa ninaposhuhudia kazi zake kwa maisha yangu na ninaposikia ile wengine wanashuhudia, I'm assuring you, yeye adhalalishi mtu yeyote. He is not a respecter of any person. He is God, he blesses who he wishes.
Yes.
Are you getting it? Anabariki ambaye anapendelea. Yeye habagui. Hati aseme haka ni kafupi sana, alafu kamenona ni karauti, haka siwezi nikakapatia baraka kajata hataweza Kanono round, lakini anakubariki vivyo hivyo. Haleluya. Wewe ni mrefu sana, anakupa tu hivyo hivyo ulivyo. Amen. He is a God. He never respects anyone when it comes to showing his mercy. Anaonyesha huruma zake kwa ambaye anapenda. Uko hapo unahangaishwa na hali ya mambo na kazi, Mungu anakupatia kazi yako. You didn't come here to suffer, you came here to enjoy in Jesus' name. Hallelujah. Now let us stand on our feet tukaweze kufurahia. Hii naomba tuondoe hii. Pastor, tuko katika hali ya kukata keki. This time round I told you ni special night. Ukiwa mwaka wetu wa uniqueness, hata nyinyi wenyewe pia mnaona uniqueness mahali hapa, si ndio?
Sure.
Sisi tufungueni hizi. Nani Milka? Kuja tufungulie hizi. Tufungue hizi. Alafu tusimameni, tukujeni hapa karibu. Tunasikia baridi. Niwawakishie ita. Huku kuna kila kitu.
Naweza inamisha.
Tupange wimbo. Unajua sasa now I don't know. Can we push it here ndio watu wakae nyuma? Watatoshea? Ya tupush kidogo. Na tupatia worship yake worship. Ama wimbo tu praise something. Mama Karo. Kuja tupe, tunataka wimbo wa tukijiandaanga. Tukujeni hivi, tukujeni hivi.
Hallelujah. Just change the language hapo.
Nakupenda Yesu, nakupenda, nakupenda Yesu, nakupenda, nakupenda Yesu, nakupenda, nakupenda Yesu, nakupenda, mimi nakupenda Baba, nakupenda. Hapana, nyinyi na nyinyi, hivyo ndio mnampenda. Kama mtarudi. Amuijui? Tuimbieni ile mnajua basi. Tupatieni ile wimbo mnajua. Hebu kujeni hivi watoto wa Mungu. Yes, chukueni picha, chukueni videos and then tukuje hivi ndio tuwe timu moja.
Songesha, songesha, yani kitu. Push a little bit. Yani unaweza ondoa kiti moja hapo uwekelee kama inaweza wekelea.
Kujeni tu, endeni na nyuma hivi, kuna nyuma huku kuna space. Ashraf. Bwana Captain, where are you seated? Come, come we cut cake. Mama Grace, kuja huku tusherehekee keki ya mwaka mpya. Huu unaona Mungu amekupatia neema ukapatikana kwa nyumba ya Mungu saa hii. Hallelujah. Nataka mtu anaweza akatuongoza praise moja. Praise moja. Who can praise for us? Mama unaweza praise. Sauti imeenda. Mama. Tupatie mzuri. Give it well.
You are so loving,
Sauti yako imeenda.
so loving,
So loving.
so faithful. You are so faithful, so faithful.
Father, in the mighty name of Jesus, thank you, Baba, for the night that we spent before you. Thank you, even at this moment as we are here, we continue celebrating, Baba, the anniversary of the church. Father, thank you as we are going to share this cake. We are going to cut the cake and share together in love and unity. Father, we pray as we declare blessings, Lord, and let this fellowship be filled and full of joy and happiness. Father, thank you for everyone who is going to share in this cake at this time. We declare that let this, as we praying, as we eat together, we declare love and joy and unity and happiness. Father, we bless you. We honor you for this moment. Let your name, Lord, be glorified. In Jesus' mighty name we pray. Amen.
Hallelujah. Tunasherekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Oh, tunasherekea baraka za Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Oh, tunasherekea neema ya Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Oh, tunasherekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Na kama vile sasa Mungu aishivyo milele, as our God liveth forever, Pastor, you hold and Mama pia hold together. As our God liveth forever, as our cake ni gorofa. Hivyo ndivyo Mungu atadouble baraka zetu in Jesus' name.
Amen.
That's how our blessings are, and our year will be doubled grace blessings in Jesus' name. As we are celebrating the sixth year, sixth anniversary of this year, we are going to witness of God's power, God's glory in Jesus' name. The word of God says in sixth day, God worked in making a man.
Amen.
Siku zingine alikuwa anasema let there be. Lakini siku ya sita akaketi na akasema let us make.
Yeah.
So in sixth day they worked. Hallelujah.
Amen.
Now when our soul harvesters, in this sixth year we are going to work.
Yes.
That's why it is our year of advancement. Hallelujah. So we are not going to rest or sleep.
Amen.
We are going to work. We are going to work kwa mambo ya rohoni na mambo ya kiasili. Katika jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu.
La Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. And then we cut here one. Ah, peani ile walinili mzuri. Hallelujah. Amen. We give glory to God.
Amen. Amen.
Sasa wacha nikata niumisha wawili watatu and then nitapeana, nitaihand over. Yeah. Haitakata ikiwa hapo, itaanguka. Wait, wait, wait.
Ibisha. Song.
Pastor, are you tired?
Hiyo tunasherehekea.
You are very tired? Hallelujah. Sasa I want us to concentrate. Ninapoumisha pastor wetu. Do we love him?
Yes.
Do we love the work he is doing?
Oh, yes.
Hallelujah.
Amen.
And so we are declaring grace and more grace, more glory, more power, more strength to work the year 2026 in Jesus' name. Pastor, God bless you for being part of us.
Amen. Amen.
We are sincerely humbled.
Yes.
God bless you.
Amen.
Amen. Amen. And then mama yangu lazima nimuumishe that today we are privileged to have her. Takupatia kadogo mama yangu.
Hallelujah. She has been so I'm blessed to us. Yani amekuwa wa baraka kwetu, amekuwa nguvu yetu, yani amekuwa akitupatia mpaka kwa tunahitaji as a mother. We sincerely love her. Amen. Mami, God bless you. Thank you for being that good mom to us. God bless you. Amen. My team prayer warriors. Kama unajua wewe uko kwa timu ya waombezi, naomba mnikuje mnipangie laini hapa. Na naomba vijiko tafadhalini. Team prayer warriors. Kama unajua uko kwa timu ya waombezi, kazi ile mnafanya ni kazi ambayo ni kubwa. If it were not of you beautiful ladies, it could be easy for us. Kujeni tafadhali. Naomba vijiko. Leteni fork. Kama unajua wewe ni team prayer warrior, kuja. Tusimameni hapo. Kujeni hivi, kujeni hivi. Kama unajua ni team prayer warrior na uko nyuma yangu, kuja. Simameni hapa hivi. Aya, aya. Kwani mliacha vijiko? Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Chukua hii uambie
Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa uzima ni Yesu.
wash this.
Ah, wanasema wanataka kukula.
Penina,
Kujeni.
ambia oshe.
Okay. You are strong. You are doing great work. God bless you so much. Unaambia haraka haraka utakula. Amen. Hallelujah. God bless you for great work. God bless you. Sasa ninaomba Milka, Masia. Naomba timu ambayo itakayo supply keki kwa watu. Oka kaireti. Nani mwingine anasema nataka nirudishe mwaka mpya? Rosi, kuja nikulishe, kuja. Kujeni, kujeni niwalishe. Ukai. Ninaomba tuweze kujiandaa.
Our captain. Come please, I want to feed you cake. Tayari. I want tayari, tayari, tayari. Rachel, uko umeconcentrate eh?
إيه؟
Nako lisha captain wetu. Thank you so much for coming and spending the night with us.
Mwaka Mubarak.
God bless you.
Hallelujah. Our mama.
Okay, tayari ya mama, tayari. Tayari ya mama. Tayari. Acha nipee mtoto. Here we go, girl.
Bravo.
Mami, thank you so much for spending the night with us. Yeah.
أنا عايزه أقول لك بقى I love you so much.
Amen. Amen.
Amen.
Ah.
Ukapewe keki.
Thank you, thank you.
Enda kuwashika wewe, kuenda kuwashika anaambia kama ushikanishi maneno.
Watoto wakatoka tunaenda. Amen. Kazi imefanyika hapa ni kubwa, ni juu yenu.
أنا مش شايف.
Alafu tutajipanga ndio tupatie, ndio tugawe sasa keki. Hallelujah. So ninaomba wale ambao tunajipanga ili mama Mercy utaweza kunini.
Shika maana mimi naenda kukata.
We are blessed to have queen cakes. Ndio nawaambia huu ni mwaka wetu wa kipekee. Praise the Lord. We have a lady ambaye alisikia tuko na crossover akasema I will make queen cakes for you. Sasa we are blessed. It's our year of abundance.
Amen.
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 Can I finish? Nimalize.